Kwa mtu kama vile huyo. Mtu asifanye kwamba malipo yake ni ile ngozi, wala asifanye kwamba nyama atakayokuwa amempa eti ni ndo malipo anayompa. Ni nyama ambayo haijuzu kumpa ndani yake malipo, wala haijuzu ile ngozi kuimpa eti ndiyo malipo yake. Kama utampa nyama, mpe miongoni kama vile umewapa wengine sadaka. Kusudia sadaka ndio umpe. Na ile ngozi hauruhusiwi kuiuza eti kwa manufaa yako, itoe sadaka. Na wengine ulama wakawa wamepasisha kwamba, akiwemo kina Abu Hanifa, kwamba mtu anaweza kaiuza alafu ile thamani yake ndio akaitoa sadaka. Ala kulli hal, sio ambayo utakuwa umetumia wengi. Wale ambao tunawaona wengi katika wayangayanga wenye kuja kusaidia, labda wana uzoefu wa kuchuna na kuandaa, anakwambia mimi mtanipa tu 1000 na ngozi yako, kwa sababu anajua ni thamani ipi anayoipata katika hiyo ngozi, japokuwa atauzisha ngapi. Uislamu hasa katika hicho kitendo ulikataza kata kata watu kuweza kufanya nini, kuwauzia ama kuwapa hao wenye watatusaidia hilo jambo, eti ngozi wao wakaitumia wanavyotaka. Ni ngozi ambazo wanapewa, mpe maskini mwana kama hajiwezi, ndio ataenda kuuzisha ajipatie thamani, kwa sababu wewe umekusudia kitu gani? Sadaka. Umekusudia ni sadaka. Hilo ndio jambo ambalo katika adhabu tulisahau, na huenda lilishafanyika muda mrefu na sio mbali na lenyewe watu watalitekeleza hivyo hivyo tena, wajikuta wamefanya hayo hayo. Sasa ni ngozi basi taifanyisha, ni mpe bana apeleke. Wako watu wenye wajiwezi, mpelekee hiyo, atajua kwenye atapeleka yeye, lakini uitoe sadaka. Uitoe sadaka. Na ikiwa mtu ataiuza kama tumesema, wanavyuoni wengine wamesema, akiwa atataka kuiuza basi yeye aiuze kwa malengo ya zile ile thamani yake, ndio afanye nini? Aitoe sadaka. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tulisahau jana. Tunazichukua aya sawa na muda Allah akituruhusu za Suratu Safat kuonesha Nabiiullah Ibrahim yale ambayo aliyopambana nayo hadi kufikia katika hilo jambo la yeye kuambiwa kumchinja mwanaye. Kwa kweli tutaona kama ni kiumbe ama ni nabii ambaye alikuwa hajali katika masala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni suala lolote ambalo anajua kama ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye alikuwa hajali na kusema kwamba bwana mimi nitafilisika ama nitauawa ama nitafanywa hivi. Hayo ni mambo yalikuwa hayamtishi hata kidogo. Kuna watu ambao imani zimejaa ndani ya nafsi zao wala hajali. Na ndio maana hata katika kuchinja, mtu wa kawaida maisha yake ni ya kawaida, sio hata tajiri, anatoa pesa yake ananunua ng'ombe nzima, ng'ombe nzima kwa pesa yake. Tajiri mzima ananunua mbuzi, tena anaambia nimenunua 60,000 mnashwana 60 zote, ungenunua hata 40, ungefanya nini? Kwa hiyo kumbe ule ucha Mungu na ule kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kwenye kunahesabika zaidi sana. Ndio maana tuliona katika zile aya za katika fadhila za kuonesha umuhimu wa siku chinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kwamba anavipokea vichinjwa vyetu kabla ya sisi kuweza kumwaga damu za vile vichinjwa na damu kufika chini. Ile nia yako tu safi kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia hiyo hiyo inajalia wewe uweze kufanikisha katika mambo yako. Allah anasema inna ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunazianza hizo aya ziteremke hadi kwenye hiyo ndoto ambayo Allah alimpa nayo Nabiiullah Ibrahim, na huyo ni kiumbe wa pili bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sawa na yale ambayo aliyoyafanya. Na hao ndio wanaitwa ni vipenzi namba moja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa mambo mengi sana ambayo aliyopambana nayo na amekutana nayo, kisha Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. So Mwenyezi Mungu anasema inna min shi'atihi la Ibrahim. Tunaanzia kwenye aya ya 83. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, ay wa inna min shi'ati Nuh alayhi salam wa man huwa ala tariqatahu fi an-nubuwa war-risala wad-da'wati al-khulqi ila Allah wa ijabati ad-du'a Ibrahim al-Khalil alayhi salam au al-Khalil alayhi salam. Anasema na katika kundi la wale ambao waliofuata mwenendo wa Nabiyullah Nuh, maanake kuufuata utume na kufikisha ujumbe Na kuwalingania watu na kuyaomba yale waliyoyaomba ili waweze kufanikisha katika mambo yao ni kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Idh jaa rabbahu biqalbin salim min ash-shirk wash-shubha wash-shahawat. Anasema alimjia baba yake kwa moyo uliosalimika na shirki na shubha na mambo ya matamanifu. Yeye alimfata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkubali kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala alitakasa moyo wake na mambo ambayo yanayoharibu ulimwengu. Ameutakasa moyo wake na kuusafisha na yale mambo ambayo kama leo tunauana, tunafanya mambo gani, kujifaharisha na kufanya nini, ni moja katika hayo mambo ambayo yameingia hapo. Sasa yeye katika kumfata kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitakasa, kajisafisha ama kaisafisha nafsi yake na hayo mambo. Kwanza shirki. Shirki kumchanga Mwenyezi Mungu na mmoja katika viumbe wake katika zile yale mambo ambayo lazima yarejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hayastahili kurejea kwa wengine yoyote kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana alisema yeye hana hofu, mwenye kumponya ni Allah, na wengine mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba ni katika manabii yale ambayo wanastahili kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanajaribu kuyamrejeshea. Na ndio maana katika zile hutuba ya juzi tulizungumza hilo jambo kuonesha kwamba hata ugonjwa, kuumwa, hayo masala yanastahili kurejeshewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kiumbe kujiamulia na kusema mimi nitamfuata fulani bwana, kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwapa utukufu sana, wana uwezo wa kuniponya mimi. Hiyo ni katika shirki. Kwa hiyo yeye ametakasika, ima aliutakasa moyo wake na shirki za aina yoyote hiyo, kiwiliwili chake ni kisafi sana na kikawa kimeepukana na hayo, na wala alikuwa sio kuyatamka tu kwamba yeye hatamki shirki, wala hata katika matendo yake alikuwa hajifananishi na washirikina hata dakika moja. Yeye ilikuwa ni kujitofautisha. Na vile vile mambo ya shubha, yale mambo ya shubha yenyewe yanataka kumfanya mtu washakie, yuko na msimamo gani, yuko huku ama yuko huku. Hizo ndio shubha. Na hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyakataza rasmi, akasema man waqa'a fi shubuhat faqad waqa'a fi haram, yule atakayedumbukia katika mambo ya shubha, mambo ya kuwafanya watu wasina uhakika yale uko unayafanya ndani yenu. We kijana umeingia ndani, mwanamke anakuja, mnakaa muda mrefu mko tu ndani, wewe unawapa watu shubha, watashakia vya kushakia, na wewe ndio utakuwa musabbib, wewe utakuwa umesababisha wao wakushakie hiyo dhana mbaya, ama waweze kufikiria mambo mabaya, na labda sio lazima yawe yanatendeka, sio lazima yawe yanatendeka. Watu wanakuona unatoka mkabari, wana fulani anatoka mkabari vipi? Unawapelekea watu wawe na shaka, labda una ubandi fulani ambao unautekeleza, hata kama itakuwa sio lazima uwe mlevi. Kwa hiyo wewe ukifanya kitendo ambacho kitawafanya watu wawe na shaka, basi tayari umeshaingia katika mambo ambayo ni haramu, itakuwa umeshaingia katika mambo ambayo ni haramu. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim yeye moyo wake ulikuwa umejaa amani, umeepukana na shirki za kila aina, umeepukana na shari za kila aina, shubha za kila aina, na mambo ya matamanivu. Mambo ya matamanivu maana yake umesalimika na hayo. Na ndio maana tunaona kwamba huko tutakuja kuona mbele alikuwa hata na moyo wa kuweza kumchinja mwanaye, kwa sababu mambo ya matamanivu yakiambatana na yale matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, matamanivu alikuwa anaweka pembeni. Ndio maana anasema kwamba moyo wake ni qalbin salim minashirki wa shubha wa shahawat, na mengine mengi sana ambayo yanawakumba wanadamu. Hayo ndiyo ambayo na moyo wake umekuwa umesalimika kwayo. Na wewe jalia kama ungekuwa hauna matamanivu ya kusema wewe ukaona limbikiza mihela yako tu ionekane kama ni nyingi, wewe unafikiri utashindwa kuchinja wewe hata kondoo 150,000 kama yupo au mbuzi? Lakini kitu kinatufanya watu tusifikirie hata hilo jambo, tuwe na mahesabu marefu. Nani, tamaa zetu ni nyingi sana, ungali na hesabu za vingi vyenye unataka ufanye, na bila kujali kwamba ni kitu gani ambacho unapaswa ukifanye. Ni fursa hiyo ambayo hastahili yule mwenye kuzindukana kuiacha. Lazima kila mwenye Allah amemjalia Utulivu na upeo ambalo wa kuona na kutumia fursa kama zinavyotupitia kama hizi za siku 10, na hasa hiyo siku ya 10 ambayo ni vichinjwa. Huyo alikuwa anajaribu kabisa na ajitahidi zaidi kuweza kutumia fursa hiyo wala isimponyoke. Kwa hiyo anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Hadha istifham bimaana al-inkar. Ile swala ambalo Nabiyullah Ibrahim amewauliza, alimuuliza baba yake na watu wake, madha taabudun, ni swala la kuchukiza, na hapa anakuja kuwafahamisha ili aweze kuwazindua akili zao. Hapa anakuwa kama vile amerangua kesi, anataka mjadala. Kitu gani shehe mnaabudu nyinyi, baba yangu na wale ambao mko pamoja nao, ndugu zako, wale wa jamaa zako mnaoshirikiana nao, kundi zima la watu wake, kitu gani ambacho mnachokiabudu? Sababu yeye anaona kwamba wanavyoviabudu kama kitavyokuja kuonyesha aya za huku chini ni vitu vinashindwa hata thamani na wanyama, mbuzi, kondoo na kuku. Kwa sababu kuna mambo aliyauliza ama aliviuliza hivyo vitu vikawa havina uwezo, lakini wanyama wakina kuku hata kasuku wanakula venye wanafanya kulikoni hao waungu ambao wao walikuwa wanaitakidi kwamba ni muhimu na lazima wafanyiwe yale wanayofanyiwa kama ibada. Kwa hiyo ni suala la kuweza kuwazindua, na huku iko anaonyesha kama anachukizwa na hicho kitendo chao. Kitu gani ambacho mnachokiabudu? Aifkan alihatan duna Allahi turidun, ay ata'buduna min duni Allahi aliha kadhban laysat bialiha wala taslihu lilibad fama dhannukum birabbil alamin. Wameendelea moja kwa moja katika sharhi au ulama, anawauliza je, mnaabudu kile kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mnaabudu miungu ambayo haistahili haki hiyo ambayo mko mnaifanyia? Anauliza yeye, manake baba yake na wale watu wake, anawauliza kwa pamoja, je, hivi kweli kuna vitu ambavyo mnaona vinastahili ibada zaidi kulikoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fama dhannukum birabbil alamin, ay an yaf'ala bikum wa qad abadtum ma'ahu ghaira. Je, dhana yenu, fikra zenu mwenyewe ni zipi kwake Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, kwa kile ambacho anaweza kaamua awafanyie kinyume cha waungu wenu? Nafikiri kwamba pako yule yoyote ambaye anaweza akasema mimi hapana, ili jambo naepukana nalo, akakwepa mfano adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo maana yake anawatisha na kuwaonyesha kwamba Allah kama amekuandalieni adhabu nyinyi, mwe dhana yenu nini? Fikra zenu ziko wapi? Hivi kuna yoyote yule ambaye anafikiria kwamba kama Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu yeye anaweza kaikwepa? Na Allah kama amemwandalia ajali fulani akutane nayo, yeye anaweza kaepukana nayo? Ndio anawauliza sasa, mwe mna fikra gani mwe katika hilo jambo? Wama alladhi dhanantum bi rabbil alamin min an-naqsi hatta ja'altum lahu andadan wa shuraka, na ni jambo gani ambalo limewapelekeeni nyinyi? Anazidi katika hilo suala, anakia anawazindua kitu fulani. Jambo gani ambalo lilikupelekeni nyinyi muone kwamba Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu ana upungufu? Mwenyezi Mungu ana upungufu hadi muweze kumjalia waungu wengine wasaidizi wake na washirika wake. Fama dhannukum bi rabbil alamin, dhana gani mwapelekea mwe muweze kumjalia Mwenyezi Mungu huyo upungufu hadi mumjalie waungu wa kumsaidia katika shughuli zake? Mkitaka kuomba kazi, mnakasana mkao kwa kazi. Mna habari kama watu hasa waliotangulia walikuwa wana Mungu wa mvua, Mungu sijua upepo, si Mungu wa nini, na wote hao Mungu wa mapenzi, na hao wa Mungu wote walikuwa na majina. Kirejea katika vitabu vyao mtawakuta walikuwa na majina. Mungu wa mapenzi anaitwa jina hili, Mungu wa kulinda bahari ana jina hili. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Sasa naye anawauliza, dhana yenu ni nyinyi hadi muweze kumjalia Mwenyezi Mungu ni ipi? Muweze kujalia kama Mwenyezi Mungu ana upungufu fulani katika mapenzi, mfano kugawa mapenzi, katika yeye kuituliza bahari, katika yeye kukupeni riziki. Kitu gani sheikh kilionyesha kama Mwenyezi Mungu ana upungufu katika hiyo hali hadi muweze kumjalia washirika?
Kwa hiyo Nabiullahi Ibrahim akawa ametaka alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akawa ametaka awazindue na awashitue. Kwa hiyo akawa ametumia fursa. Wanachuoni lazima hata ukiwa daia mlinganiaji, unatafuta sehemu, mimi nitalingania fasi fulani hadi fulani. Sio mtu unaonyesha kwamba wewe ni mlinganiaji fasi yote. Fasi yote haiwezekani. Kama wewe ni Buyezi na hapa mimi nitawalingania watu ni wanyooshe hadi wakiwa safi niingie fasi nyingine, vitu vinawezekana. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam yeye aliwavizia, akawa ameshawasoma vizuri. Baada ya kuwauliza masala yote na majibu hayo, majibu yao ni yale yale, anarejea ni waungu wetu tuliwakuta baba zetu, babu zetu na wale watangulia wote walikuwa wanaabudu hivi hivi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubadili chochote. Alipoona kwamba hata afanye nini hawawezi kumuelewa, akabadilisha marhala, akatoka kwenye hii daraja akaingia mambo mengine ili awazindue zaidi. Sasa Nabiullah Ibrahim faarada alayhi salam an yaksara asnamahum wa yatamakkana min dhalika, akawa amekusudia na hapo akawa amechunga mmoja katika fursa. Wamekwenda leo, kama mfano kesho wako na sikukuu katika sikukuu zao. Kwa hiyo akataka atumie fursa kama vile hiyo ili nini, iwe fursa yeye kuja kubomoa na kuvunja masanamu yao yale ambayo walikuwa wakiabudu, sababu walikuwa waliyapanga sehemu ya kutosha. Mtu anakuja anajua nataka kuomba kitu fulani nitamuelekea huyu, nataka kuomba kitu fulani nitamuelekea huyu. Walikuwa waliandaa waungu wao kweli. Sasa yeye akatumia fursa kama vile kesho ni Eid miongoni mwa Eid zao, akasema hii ndio fursa yao. Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Hapo pakaja hadisi, yeye akawa maana yake sana anajua kwamba yale wanayoitakidi wanaitakidi kwamba nyota, jua, vitu gani vile vitu vya angani wanaviabudu, wengine wanaviabudu kama waungu wao. Hata katika hoja zake nafikiri tunazikumbuka, aliwaambia jua ni Mungu wake anabadili, mwezi ni Mungu wake anabadili, nyota. Kwa hiyo akawa kama vile mwanatizama juu kwenye anga, nimeona kabisa mimi nikichomoka nitaumwa, nikiwafuata tu nikaenda na katika sikukuu zenu mimi nitaumwa, nimeona alama fulani. Wakaona kijana ameshaanza kufanya nini, kuelekea, anaona mambo yetu yale ambayo si tunaitakidi kwa mtu akiliona jambo fulani maana yake atapatwa na maradhi, mtu akiliona jambo fulani atakuwa hivi. Kwa wao wakawa mpata moyo na kuona kwamba huyu sasa leo tayari amefanya nini, amekubali waungu wetu. Afil hadithi sahih lam yakdhib Ibrahim alayhi salam illa thalathu kadhibat, qawluhu inni saqim, wa qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha, wa qawluhu an zawjatihi innaha ukhti. Wanasema katika hadithi sahihi ambayo ilipokelewa kabla hatujaendelea hapo kwenye Nabii Ibrahim amemwambia mimi nimeiona ishara, na tuone majibu gani ambao watakuwa wameyatoa ama walichukua mwelekeo gani baada ya kusha kuona kwamba kijana amewajadili kweli, niko na wajadili vitu ambavyo hawavitaki, lakini baadaye anaonyesha kwamba tuko pamoja, kwa sababu mimi nimeona jambo na naonyesha kwamba huko mbele kuna tatizo kwao. Ikapokelewa hadithi sahihi kwamba Nabii Ibrahim aliwahi kusema uongo mara tatu. Hakuwahi kusema uongo isipokuwa katika miongo mitatu, sehemu tatu tu, hapo ambapo amemwambia kwamba inni saqim, mimi naumwa, na pale ambapo katika aya zinapatikana katika Anbiya alipomaliza kuvunja wale masanamu wao au ile miungu yao, akasema bal fa'alahu kabiruhum hadha. Walipomuuliza anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, walimuuliza wewe ndio ulifanya haya katika waungu wetu ya Ibrahim, Suratul Anbiya kule ndio walimuuliza hilo swala, ndio hapo akawa amemwambia si ndio alifanya, bal fa'alahu kabiruhum hadha, bali mwenye amefanya hicho kitendo hili kubwa lao hili, kwa sababu alichukua akausafisha vizuri, kama sisi tunasikia faragha ila alayhim darban bil yamin, mtasikia akisema amekufanya kwa jamaa, aliponda ponda kweli akabusaga vilivyo, alafu ile kubwa lao akaliacha ile tezo lake akaliweka pale. Kwa hiyo hapa akawa amemwambia ili kubwa lao ndio limefanya hayo, labda uliikosea, ndio maana akakasirika akausambua sambua. Kwa hiyo huyo ni uongo wa pili ambao anahesabiwa kama Nabiullah Ibrahim alifanya. Lakini haya mauongo yote mtayaona nyuma ya uongo wake palikuwa ni tauhid nzito sana. Anataka kuwaonesha kwamba nyinyi kama mnafikiri kweli na mna akili timamu, hivi tu vinawezekana.
Hiyo kawa uongo wake wa pili. Na uongo wa tatu ambao umeonekana katika hiyo hadithi sahihi ni pale alipokwenda baada ya kushindana na Namrud ibn Kanaan alayhi laana, akawa amechomoka zake anaelekea Misri, wakamkuta yule kiongozi dhalim ambaye ukija na mwanamke yeyote mzuri akiwa ni ukisema kwamba ni mke wako, basi we unauawa na mwanamke anakuwa halali yake, na ukisema ni dada yako, basi inabidi umsubiri wamshughulikie ndio uende naye. Kwa hiyo hapa akaona kwamba akisema kwamba ni mke wangu atauawa, akasema kama ni dada yake. Huyo ndio uongo wa tatu ambao unahesabiwa kwamba Nabiiullah Ibrahim alifanya. Na hayo katika ilmu ya hadithi yanapatikana tu sana. Hayo yamaanishi kwamba ni huyo huyo, kwa sababu ukiziona zile aya pale alikuwa anawaambia jua ni Mungu wangu, hadha rabbi, akateremka mpaka ni uongo vile vile. Lakini hiyo hadithi ambayo iliwekwa hapa walisogeza karibu ni hiyo ya huyo uongo wa hizo aina tatu zenye zinafuata.